Fly kidogo mimi na wewe tukiongea.
Bwana Abelvil GZ yuko on air na kupitia chaneli hii ya Abelvil TV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kugusa au kubonyeza neno subscribe kwa mtazamaji ambaye unatazama video hii bila ya kusubscribe. Neno hilo lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, na ukifanya hivyo basi utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii ya Abelvil TV. Basi bila kukupotezea wakati, mi naomba nikujuze juu ya kibao kinachoitwa Mama chake Nay wa Mitego kushindwa kutoka. Bwana BASATA walitangaza sheria au utaratibu mpya kwa wasanii ambao kabla hawajaachia wimbo wao basi wanatakiwa waupeleke kwanza katika baraza lao ili waupitie, na kama kuna marekebisho wawaambie wasanii warekebishe. Sasa Nay wa Mitego yeye alitangaza kwamba kuna kibao kinaitwa Mama na anataka kukiachia. So alitangaza kupitia akaunti yake ya Instagram akidai kwamba anahitaji kuzungumza na mama, lakini kabla ya kuachia yeye alienda kupeleka wimbo wake katika baraza la BASATA, yani alitii sheria bila shuruti. Sasa BASATA wakaona kibao hicho kina mapungufu na wakamtaka Nay wa Mitego arekebishe. Nay wa Mitego yeye binafsi akaona ni bora aache kwa kuwa ameona ilimkosti kwa sababu alishatumia gharama kuitengeneza na inabidi atoe gharama tena. Aliwajuza fansi zake kupitia ujumbe ambao aliuandika Instagram katika akaunti yake. Ngoja kwanza tuusome. Yeye Nay aliandika, leo ilibidi nitoe wimbo wa mama kama ambavyo niliwaahidi, lakini imekuwa ngumu kuutoa. Nimeupeleka BASATA, wameukataa, wameniambia una ukakasi, unahitaji marekebisho, na mimi kwa upande wangu siwezi kubadilisha, sababu mpaka sasa gharama nilizotumia ni kubwa sana na video ipo tayari, kwa hiyo sitoweza kutoa huo wimbo. Hicho ndicho ambacho alikiandika Nay wa Mitego katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa kuna baadhi ya wasanii waliungana na Nay, ukiangalia kama huyu anamuita Mwana FA, yeye ameonyesha kuupinga utaratibu huu mpya wa BASATA, na ukizingatia yeye mwenyewe amewahi kuwa memba wa bodi pale katika Baraza la Sanaa la Tanzania, amini BASATA. Mwana FA yeye ameandika ujumbe mrefu sana, ni vizuri pia na wenyewe nikakusomea hapa. Yeye ameandika, naomba niandike kuhusu hili la huu utaratibu mpya wa BASATA. Binafsi sikubaliani nalo na nitalipinga kwa nguvu nyingi. Sidhani kama sheria hii inafaa hata kuwepo, achilia mbali kutumika. Haina tija yoyote, haimsaidii msanii kwa namna yoyote. Ni ya kidwanzi, inatakiwa kurekebishwa kama sio kuondolewa kabisa. Tafuta namna nyingine kusensa sanaa, matusi yasisikike kwa kadri inavyowezekana, na sio kwa utaratibu huu dhaifu na wa kikandamizaji. Siungi mkono nyimbo chafu, lakini kutengeneza urasimu usio na msingi kwa kisingizio cha kuwepo kwa nyimbo zisizofaa ni jaribio ya kurotesha sanaa. Kama BASATA na COSOTA wanataka kutekeleza kila sheria inayowahusu, wangeanza na sheria namba 7 ya mwaka 1999 inayowapa COSOTA haki ya kutoa leseni kwa maeneo ya hadhara yanayotumia kazi za sanaa, kukusanya mirabaha kutoka maeneo, akaweka stroke leseni hizo na kuwalipa wasanii makusanyo hayo. Hizi ndizo sheria zitakazomsaidia msanii na wamezifumbia macho kwa miaka mingi. Wasanii wanaendelea kupoteza hela zao nyingi stahiki, na mnaletea sheria zisizo na kichwa wala miguu kuja kuwakandamiza. BASATA kama mlezi wa wasanii ilitakiwa kusimama kidete mpaka hili la mirabaha linafanikiwa. Bahati nzuri tuna waziri na katibu mkuu wasikivu, tutalisemea kwa namna nyingi hili na tunaamini kero hii itaondolewa haraka. Msifanye kutoa wimbo iwe kama kuomba pasipoti au visa. Mnaonea wasanii, tunakwamisha sanaa. Kwa heshima nyingi na waomba BASATA Mambo ya namna hii ndiyo haswa yanayotupa kazi kubwa kuwaelezea wapenzi wa kawaida wa sanaa kuwa baraza hili lina kazi nyingine zaidi ya kufungia na kufungulia tu nyimbo za wasanii na kuweka kumbukumbu sawa. Jambo hili liliwahi kuja kwa majadiliano kwenye bodi ya BASATA ya wakati nikiwa na hudumu kama mjumbe wa bodi, na nililipinga sana kwa wakati ule kama ninavyoendelea kulipinga sasa. Huyu ndiye Mwana FA. Mwishoni akamaliza kwa salamu ambayo ililetwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, akasema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, hicho ndicho alichokiandika msanii Mwana FA ambaye pia alikuwa mjumbe wa bodi hiyo ya BASATA. Lakini chini ya posti hii alikuja kukomenti AY akionyesha kuungana na hoja ya Mwana FA kwa maana naye pia yupo upande wa Nay wa Mitego. AY aliandika, na BASATA wanakagua nyimbo za Tanzania peke yake tu na kuruhusu zingine za nje ya bongo zipigwe hewani, au ni kama aliuliza swali hivi, kisha akaendelea kutoa wimbo kama unaomba visa ya North Korea bwana, sio sahihi na si haki. Njia mbadala zipo nyingi tu. Sasa ukiangalia Joh Makini kasema kazi iendelee, lakini kuna Huzuu kaja akasema ongea we mkubwa. Kuna huyu anaitwa Barnaba pia kaafiki kwa kusema na mkuu, alafu kaweka emoji za moto na kuonyesha mikono hivi juu. Yaani idadi kubwa ya wasanii wameonyesha kuliunga mkono swala hili. Rosary kaja akasema point kabisa na akaweka emoji ya 100%. Na hisi kama kuna haja ya baraza la sanaa kukaa na wasanii na kuyajenga kwa pamoja. Wengi hawajaafiki misi sheria ni design kama inawakandamiza hivi. Wewe maoni yako ni yapi? Niandikie katika sehemu ya comment section. Pia na kukumbusha kusubscribe kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe. Kusubscribe ni kugusa neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, kisha utagusa na alama kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii ya Abelvil TV. Majina yangu naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.
Inayopumua na kuombea mama, umenileta kwenye dunia leo, nitafurahi kidogo mimi na wewe tukiongea. The Committee Boy eneo wametega like hey, Baba Yaga, rais wa kitaa. E bwana, watu wangu wa kitaa, makamanda. E bwana, siku ya Jumatatu tutakuwa tuna release ngoma mpya mpya, chuma kipya kutoka kwa Baba Yaga, rais wa kitaa. So unachotakiwa kufanya kuanzia hivi sasa, subscribe kwenye YouTube channel yangu kuanzia hivi sasa, ili uwe wa kwanza kuona video, kusikiliza mzigo wa michano. Watoto kaeni pembeni, wakubwa kazini. Kazi ya wavulana hawafanyi wanaume.